13.
Sahi uja script nothing. Script writing nothing.
Nothing. Hata siko TV. Hata siko TV. At all, at all, at all. Nasukumaga tu. Ah. Bro, kuna story nimesahau.
Pause.
Hey, eh. Iza. Nyuma 2010. So nilianza kuongea story ya Maisha Magic East 2012 after natafuta job.
Yes.
So the reason why nilikuwa nataka hiyo kitu sana ni juu nilikuwa nimeonjeshwa. So in 2010, when I was still in Tahidi High, my Mnet East decide to do, it's not a spin-off, it's an East African version of a West African show called Comedy Club Live in Lagos. So they decided, since this thing is doing very well in the West, in West Africa, how about we do it for East? So they started with Comedy Club Live in Mombasa and then went to Comedy Club Live in Kampala. So me, I've chomoka comedy. I'm not there. I did my one stint Pale Churchill Show, one episode, and whew, out, gone. So I'm not in people's ninis as,
And you also did Top Comic.
and I did Top Comic. So me, I left and went back to Citizen to do my things. So Comedy Club Live in Mombasa comes to Kenya, and they get the who is who too, because it was one season of 13 episodes. So how the show was structured, ilikuwa gani, there's a junior act and a main act.
Main act.
So junior act anakuja anapiga yake, anatoka. Main act anakama anaintroduciwa vizuri, anaduka skit kadogo ka like 2 minutes, then anaingia stage, anapiga mambo yake. So they had the whole season planned out kabisa kabisa, pa, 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 mpaka episode 13. They get to, I think, episode, is it 9 or something? I can't remember. There's a junior act from, I think, Uganda. And the main act is a Kenyan by the name Kaimenyi. Is it Peter or Joseph? Peter Kaimenyi, aka Kajairo.
Oh,
Jairos. Jairos was now supposed to be the main act for that episode.
Hey, Kajairo was big.
Kajairo was, yo, hey, Kajairo was,
Kajairo was big. I hate the way guys ask me, Esther ulienda wapi? Lakini Kajairo alienda wapi?
Kajairo alienda wapi? That's the question we need to ask. Maze, Kajairo was superstar, superstar.
Ay, he was everywhere.
So they talk to Kajairo and they tell him, so you'll be the main act for this episode. We're flying you to Diani. You do your thing there for 2 days, then we fly you back. Utalala 5-star hotel kama kawa nini, you know.
I got you.
Presidential treatment. Jairos is like, first of all, you need to understand I do not operate by myself. I have a team. And wherever I go, my team has to go. By the way, ukifikiria kisanii, very legit. Juu huwezi ita Davido hapa peke yake. Lazima mbogi yake ikam. But now, the way these guys were operating in West Africa was different. Hawakuwa wana fly in watu na team. Ilikuwa, we need Basketmouth. Basketmouth, you come. We'll take care of you. We know how to take care of artists. We'll take care of you na tukurudishe kwa timu yako. Pap, vizuri kabisa. So huku Kenya, Jairos anawaambia, zii maze, mimi siwezi toka, wase wangu nimekula nao shida huko chini, alafu wakati napata gig poa na waacha aje? Haiwezi. So me, I'm coming with my team. Mnet is like, sasa if you come with them, you need to finance it.
Sort them.
Eh? Sisi, we have only one seat for you on the plane, one hotel room for you.
Person to sort. Yes.
Bas. Jairos akaambia, basi no deal. I can't.
Yo.
Yeah. Imagine, akaondokea. Na hii anaondokea, hizi negotiations zimehappen. We're almost, sasa tumefika hiyo time ya kushoot. So this is very last minute. Jairos decides that's it. Ni find a replacement. Mnet wako hapo kwa boardrooms wanashindwa nao. Aki, we've used everyone who we thought was A-list. Sasa ama we ship someone from Tanzania. It's actually more expensive. Afadhali hata Kajairo akuje tu na hii timu yake. So mazee, they are there deliberating, deliberating, deliberating. Somebody says, what if you get someone who's good But you don't really see him as an A-list, but he's good. Itafly. So the guys at the boardroom are like, he's good, yes. Leta huyo mtu hapa. If he's good, mlete. So the guy tells them, remember last year, Upper Film Studios, there was a show that was being shot here by Urban Brew, South Africa. Oh, yes, that show for NTV, yes, Top Comic, yes. There's a guy there who was runners up.
He won, lakini he was runners up.
He was runners up. What's his name? Abel. Ah, the guy for Tahidi, eh. Oh, he's funny. Ah, woo, woo. Okay, give him a call. Quick. Abeli, uko wapi? Ah, mi mtu yangu tu nimebangaiza mtaa.
Chilling like a villain.
Me like a villain, man. Yani mi sina bugdha. Unadu nini kwani? Ah, today is Friday. Me, us guys, we don't shoot on Fridays. So me, I'm just chilling. Hey, can we have you tomorrow? Oh, where? Film Studios. No, Diani. I'm like, ah, Diani. Eh. Like, ukiniambia uko ready, travel arrangements zinapangwa sahi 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 sahi. Kesho asubuhi, Wilson, straight. Diani, come, we shoot your show on Sunday, Monday you're back. Kweli? Let's do this. Ni nini mbona kuna pressure? Mazee, Kajairo walikuwa wanafaa piga hii show, but mazee dakika ya mwisho ametuambia haitaweza. We are desperate mazee. Come through. Hata kitu inatukula stress ni hatujui utafika aje, sababu mazee tunaulizia bookings huko tunaambiwa it's too zaidi late mazee, ndege zimejaa zote.
Is it late? Imejaa.
So hiyo ndio dilemma tuko nayo, but unatuashua huko tafuteni ndege. Nyi mkiipata tu, hata kama ni ndege ya kubeba miraa, niambie. Let me know. So mazee, hang up, I'm excited. Deadly. Hii ni show ya maisha Africa Mnet East. Hii ni show ya Mnet East. Ah, najua huko vile watu waga.
Yep.
So mazee, they find a plane miraculously. One of sijui which airlines planes imekwama Diani. So they need to skuma an empty plane
To go get those guys.
to go get those guys. Iwalete.
So lazima itoke hapa Wilson iende Diani.
Wilson iende Diani, ichukue wale, ikam. Yeah. Na juu by the way walikuwa ndege zao zote ziko job, they had to charter this small flight iende tu irescue wale ikam.
Yo.
Ni ndege ya msee mwingine, si hata ya hii airline. So sijui connection ilifika aje, Mnet get wind of this information. Wakawambia tuko na msee ako Nairobi bro, mnaweza tuletea huyo mtu Diani?
No.
Akaambia mwambie come, we're leaving now. Now, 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 now. Abeli, how fast can you get to Wilson? Naambia buda, yo, niko teke nikikam 20 minutes tops nakuwa huko.
Next door.
20 minutes tops. I hopped on a nduthi.
Do the fight.
Three, wee, naambia usifinye hii kitu bro.
Had you been on a plane before?
That was my first time ever.
Solo.
Solo, tulikuwa mimi, flight attendant moja na pilot.
What?
Watatu, we were three. So mazee naingizwa Wilson huko mbio mbio, naingia huko kwa macheki Abel, Abel, Abel Mutua, pita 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 pita, ka, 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 go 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 go. Hii kitu. Hii kitu. Straight mpaka kwa runway. Tarmac. Chap kwa plane. Naingia kwa ndege nashindwa, where are people? Watu wako wapi? Ni wewe tunangoja. We're leaving now. Mi peke yangu. Yeah. Let's go.
That's crazy.
Bra! Solo mpaka Coast. Solo. Ah.
So okay, now wait. So okay, una arrive Coast.
Yes.
Now you go to do this show.
Now I'm going to do the show.
Ume plan your lines.
Zii, mi hata sijui, nimeambiwa tu it's a stand-up comedy thing. Oh, fika tutakubrief. So mi naenda nikiwa very blank. But uzuri juu mi nimekuwa nikiandikaga tu lines tangu zamani.
Yes.
Ah, iko sawa. Niko na lines. So, as in nitachukua chukua tu hapa.
Oh, ulikuwa umepractice. I mean, of course you had done Top Comics.
Top Comic nini, so I had, unajua zile lines unawekaga tu mahali kwa shelf. Ukiwa kwa MC gig unachukua lines tatu hapo, unaenda unaua nazo kwa gig. Yeah.
Okay.
In fact, hey bro, hapo mwingia another world that I touched, MCing.
Yes. MCing.
MCing, lakini yako ni MC na stand up. So there's different kind of MCs.
Yes.
Ni waole, the ones who just give announcements.
Very cooperative.
Yes, very cooperative.
Yeah.
Kuna the ones who excite the crack.
Crack people. Yes.
So me, I was Groove Award MC. It was me, Alemba, and Abel.
I remember.
You get. So me, I was mzee wa English.
Aha.
Safaricom announcements. Next up, ladies and gentlemen, hata if you're in Shags, because it was being aired on TV.
Bas. Correct.
Alemba ilikuwa msee wa energy.
Hype,
Hey, huyo anapeleka wasee.
Deadly.
Abel Mutua is communicate. I mean, Abel, MC Abel, sorry, was communicating the products to the watus, to the audience hapo kwa ground, but then also wase wa Sheng on TV, Waswahili.
MC Abel. Yes. Ah. Yes. Ehe. Good. Good.
So you, how did you approach this? I mean, what do you do
Yes.
to be a stand-up, to be an MC stroke stand-up comedian?
So because I have an advantage ya kuwa I've been through that stand-up comedy nini, so mimi I'll be that MC who will leave you in stitches. Hiyo sasa ndio ilikuwa my weapon. Kwa weapon.
I get
Yeah, wanajuaga tu mse ni mfunny.
Una break the ice, una exactly.
So I break the ice nini. In fact, mimi saa zingine my job was to come through when the crowd has gone. Abel, kimbia uchangamshe hawa watu. Ndio.
So can you do something now? Ama lazima nimekutupa off guard.
Hapo umenipata. Alafu I haven't MC'd in like a decade.
Alafu ina
Sasa shanga, ai, hiyo ndio umekuwa ukicrack nayo watu.
Okay, sir. Okay, I get.
Yeah.
But this is
But basically think Eric Omondi, think Chipukeezy.
Yeah, nimekuget.
Yes. Wale wase ni stand-up comedians.
And then the audience, could you do different audience? Kwa sababu sasa
Yes. Yes. So my very first MCing gig was a corporate gig. Very first. Yani I had never stepped on a stage like this ku MC. At 20.
Pause. Hebu ingia hiyo story.
Yes.
No.
So at 20 years old, nimeingia KMC.
Uh-huh.
Huko drama club tunafanya mambo yetu nini. Actually I think I just turned 21, but sijaingia Tahidi bado. So the guys we were in school with wananiambiaga tu, manze bro, we ni mdeadly. Ah, huyu msee anasimamanga hapa tunacheka. Huyu ni funny. You're good. You're good. So some electronic company in an industrial area inajita Power something, I forget. Wako na end of year party ile wanapea sasa workers bonuses nini. CEO anakuja anapeana speech, anasema hii mwaka mumekuwa hatari sana, I love it, ongezeweni mshahara kidogo. Unajua hizo end of year parties. So this jamaa we go to school with, the uncle ako finance. So kule ndani they're looking for MCs kwa hiyo company. Hey, wanapigwa na maquote hapa za 250 Gs.
Yeah, they're like,
Hey, 250 Gs.
yep.
Mtu tu anakuja asukume program. Hey, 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 it's too much.
It's too much. Nah.
So huyu finance guy akienda home anaishi na huyu nephew mwenye tunasoma na yeye. So anasema tu huko, kwani wasanii wamekuwa wa expensive aje? Tunatafuta MC huko tunapigwa na maquote za 180 Gs, so mbili tumeongea na Churchill tukaona quote hapo karibu tutoke mbio. So this guy jokingly tells him, ah, hii hata mkipatia kijana wa college ataua. Huko kwenyu mko na mtu, ah, niko na kijana. Ni huyu utapenda. Anaitwa nani? Unaweza mwambia kuja kwa ofisi? Oh, of course. So the guy calls me, mimi niko home. I have never MC'd a gig before. So nikaitwa, ni aje? Abeli, kuna company iko Inda inaitwa Power sijui nini, wanatafuta MC. Unaonaje utaweza? Ah, yeah, of course. Yeah, nikiwa class 4 nili MC pale shule. So he tells me, go to industrial area, this is my uncle, ndio hii kadi. Enda ongea na yeye. So I go there. Ananiuliza, so tunataka ku MC. I mean tunatafuta MC.
Yes.
Unaona ukiweza? Of course. Ah, mimi napiga sana. So utatucharge pesa ngapi? Ah, in fact hapo ndio huwa tunakosania na watu because me I'm very expensive because I'm very good. I am very good. Pesa yangu ndio tunasumbuanaga. Hey, so how much do you charge? Ah, 10 G's. Don't play me. I can't take anything below 10 G's. Wananiangalia 10 G's. Amwandikia 10 Gs hapo. Kwa sababu wamekuwa wakipigwa 180.
180 to 250.
Me, I don't know. Sijawahi ingia industry, I don't know the rates, nothing. But for a college kid, 10 Gs is, that's Chris Kirubi money, man.
Okay. It's a lot. Yep.
Manzi akanipatia 10 Gs. Niliwafanyisha vitu kwa hiyo end of year meeting, hawakuamini.
What? So that was your first MC gig, say?
Niliwadansisha huko wakati. Very first MC gig. I got 10 Gs from a company in the industrial area.
What?
Yeah, 2006.
And did you start doing, did you now in Tahidi High, after Tahidi High, did you start doing a lot of MC gigs?
MC gig. So what happened after hiyo gig ya nini? So si nikatulia because nobody else knows me as an MC. So and I didn't MC much until now I joined Tahidi. So now guys are calling me because they know me from TV. Ah, he's an actor, he's hilarious, muite. So I start MCing gigs hapa na pale. Oh, sijui maendeleo ya wanawake wako na gig, kimbia pale. Oh, sijui National Bank wako na nini, ingia pale. So hivyo tu, hivyo tu, hivyo tu.
So bro, we umekuwa scriptwriter, actor, assistant camera, assistant, unaitwa nini?
Yes. Camera,
Assistant camera, MC.
MC, stand up comedian.
Yo.
Actually, yeah, MC then stand up comedian.
Stand up so now sahi unaingia as a stand up comedian.
So hii time mi naiita tu MCing. Sijui hiyo ati ni stand up ndio mi najuaga tu mi nikishika microphone naweza
I get. MC. But this one was different because you see, you're being called not for a TV audience.
Yeah, true.
Sait, okay, tunaweza rudi Diani.
Sasa turudi Diani. So I go to Diani.
What? Bro, umefanya vitu.
Jo, na sijui mbona nilikuwa nimesahau hii story 2010 aki.
For real.
So hii ni 2010. So I go to Diani maze, nafika ndio nabriefiwa. So this is how the show is structured. Kutakuwa na a minor act ataingia afanye mambo yake, 10 minutes out. Break. Tuingie kwako tufanye ka skit, utatufanyia ka skit hapo ka 2-3 minutes. Then hiyo skit, Farid Kimani.
Skit ni nini?
Skit ni unaona kaa vitu akina Njugush wanafanya online. It's a small ka play for like a minute and a half ama 2 minutes ama 3 minutes.
Yeah.
Tafuta tu a funny topic, we'll get actors for you.
Okay, I get.
Do something, do something. So I did that for like 2 minutes. Hizo vitu zote zilienda SA, ziko anywhere. Because nimezitafuta deadly. So skit, then Farid Kimani will come and interview you mpaka break iishe. Then the third segment, end a stage.
Umalize wase.
Wa and I go kill it.
And of course, there was a small audience hapo.
Yes. Ndani ya studio. Studio audience. Wacha nikwambie, I was on the same day Basketmouth was shooting wa Nigeria.
What?
Basketmouth. In fact, he went before me. Juu ilikuwa show yake inaisha, then show yangu inaanza. So assuming show yake ni episode 8, mi ni episode 9.
Iwe ni episode 9.
So episode 8 tulikuwa na bulk shoot.
But on a bulk shoot, of course. Yeah.
So that day we were shooting episode 6, 7, 8 na mimi 9. So 7 wakipiga mi siko, mi niko huko nje nafanya vitu zangu, na briefiwa, naenda na shoot skit nini nini nini. So but Basketmouth akikam kwa show yake ya episode 8, I was in the audience. Juu nataka sasa, si nisha briefiwa, nisha shoot mpaka skit.
Yes.
Now I need to come and watch, nione vile inakaa.
So you know.
Ndio, okay, so I know how to plan my lines, nini nini, kila kitu. Basketmouth anakwea mlima. Oh, yo, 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 yo. Crowd ya Mombasa ni kama haimjui, I don't know.
What?
He had a difficult time with that crowd. Mpaka akajam. Alijam akaanza kuwatukana.
Serious?
Sema he has been to many places but he's never seen people as slow as Kenyans. Imagine.
What? Anasema hivi on stage?
On stage alikuwa amejam. Waswa cheki jokes zake nini. Sasa mimi najiambia huyu ni Basketmouth anakwea mlima and he's the king of comedy in Africa.
What?
Mimi hata watanisikiza kweli? Nikasahau kumbe they don't relate with Basketmouth.
Yep.
Oh, they don't relate. Mimi they relate juu wameniona kwa Tahidi High, wanajua, waliniona kwa Top Comic. Lines zangu ni lines wanapitia, as in vitu wanapitia every day. You understand? Bro, niliingia stage, alifurahi. Hey. Iko we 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 we, wow, cheki we we kula line.
What?
Standing ovation.
What?
Ilienda. Ilienda deadly.
They must have been happy they chose you.
Ah, maze natoka nje wasee wananikujia, "Ui, umekuwa wapi bana nini? Tukutaka pale Churchill." Ah, sawa naja.
So nikapiga hiyo mazee na nikarudi home happiest that na ndege.
Na ndege.
But sasa hii raundi nilikuwa na mbogi.
Solo.
But pia ilikuwa fitu. Nakumbuka nikikushow I had a thing for aviation when I was young. Still have it. By the majority of
Oh, in the first one you entered a small plane. Ulitapika? No, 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 no.
Juu hizo niliweza kuhandle, but hey, ni uncomfortable deadly. So nikirudi, the nani was flying peke yake. Mi hata sijui mbona alikuwa naenda solo. Ama hizo juu kawaida they're supposed to be two.
Was it a small plane? No, which one? Ulirudi na small plane ama?
Ilikuwa medium. It was aka dash 8.
Yeah.
Dash 8 ni kubwa kiasi, but sio design ya 737 C.
Mpaka unajua ma dash 8. Hey, bro.
Maze, yo, sasa sahi aviation iko ndani yangu design, hata documentaries hizo ndio mi watch.
Ulikuwa
Mpaka leo I still have love for aviation. So nikirudi, captain ako peke yake. Hana
Co-pilot.
four, hana huyo first officer.
Yeah.
Akaniuliza tu kijokes. Hey bro, utakubali niboeke hapa? Nani akubali bro? Bro, nani akubali wewe? Nani akubali? Teke! Tulikuwa tu hapa na yeye. Alafu unajua the controls, they move simultaneously, eh?
Yeah.
So akimove yoke, hata hii yangu inafanya hivi.
Yes.
Hey, so nashika tu, but hakuna kitu nadu. Yeye ndiye ana move kila kitu, but na nice. Wamama huko nyuma wana panic. Who is flying the plane? I know this guy is an actor. Anamwambia calm down, calm down.
What?
Best trip maze, ilikuwa 2 days, lakini that was my very first time in a 5-star hotel. 5-star hotel. Unaingia hivi unaambiwa ni all inclusive. Unapigwa tag. Onyeshana hii tag anywhere. Whatever you want, take.
Na order.
For real, for real. Nikiamka saa 9 asubuhi niseme nataka hapa mahamri na kaimati na nyama imekaliwa na Beyonce, mtaniletea?
Bro.
Yani so now hiyo ikaeka stamp kwa hii kitu nimekuwa nikitaka sana ya hawa South Africans.
I get, hey, but I like the way
Mazee. Joe, these South Africans know how to do this thing.
But also, again, tena, wacha niseme hii.
Yeah.
You are prepared. Your stand-up, una get?
Oh, yeah. Sikuenda kukwea mlima huko.
What I mean is, your experience, hizo vitu ulikuwa umefanya in your life had prepared you that even Top Comic, by the time say kitu, or Top Comic bado.
Yes. For this moment. Yes. No, ime happen.
Oh, it may happen, eh?
Si ndio reason hata nimeitwa ni juu kuna mtu aliniona Top Comic.
Oh, yes. Oh, yes, oh, yes, oh, yes, yeah, you're right, you're right, you're right.
Yeah. Yeah.
But what I mean is, when you stepped on the stage, you didn't step there like an amateur.
Yes.
You were truly a professional, and life hizo vitu ulikuwa umefanya.
Kabisa.
Remember that kitu, hiyo kitu ya the dots connect you backwards?
Yes. Man.
Yeah, so nikisikia hiyo kitu, nasikia hiyo lesson too.
Unacheki, eh? So now, kumbuka tena what I was telling you, me and Philip tulikuwa tuna notice. This is good. Citizen is A1. Premier. Ay, lakini hapana. We've watched productions from elsewhere. We know a certain standard ambayo haiko hapa. So we want to experience this other thing. So me going to Mombasa for that Mnet production.
Uliona.
Aki, mpaka nikawish tu Philo angekuwa. I wish Phil angekama aone tu vile kazi inapigwa hapa. Again, ile driving force ikarudi. Man, we need to do our things, man. We need to. Kama hii yenye iko haitubambi, wacha tufanye kitu yetu. Now I'm seeing, hey, okay, kali, kali. But it's unreachable. Nimeangukia hapa, mi hata sikuwa ni kam, Kajairo ndio alikataa. Sikuwa ni kam. So clearly siko anywhere kwa radar ya watu. Sawa tu. At least nimeobserve kidogo, wacha tuende. Tuta create kama hii. Kama tutaingia hapa, tuta create design hii yao. And I left. So hiyo ni 2010, 2011 nika resign Tahidi na watu wangu, twendeni home. 2012 nika resign Citizen. I quit. 2012 mwisho, September to December nakula ngori.
This,
Hakuna kazi, nothing. December napata simu ya Dennis Itumbi. Anataka ambassador wa timu Uhuru. Nikaingia. January, February, March tukaenda elections.
Much elections, uh-huh.
Uhuru akaingia. Uhuru akasema hatuendi runoff, there's 6 billion. Tufanye nini?
Peeni vijana Uwezo.
Uwezo.
Nani ndio ambassador wa Uwezo? Nikaingia. Now I'm assured of a salary for one year. 2013 mpaka mwisho. Unaona? But realize I am not in my world. Mimi world yangu ni ya cinema, TV, nini. Hapa mi nafanya vitu za siasa. That's not me. So at the back of my mind nikajiambia, now God has given me, God has sorted my needs so that I can Ashatoa.
Ametoa hiyo stress for Amekuprovidea.
So sasa sifikiri rent. Ameniprovidea. So I'm not thinking about rent, I'm not thinking about food, sijui nini. You are sorted. So now you have an advantage because you have time. This Uwezo things that we are doing, we're only doing them like once or twice a week. The rest of the time is just me thinking, okay, tufanye nini? Tufanye nini?
Kai, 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 kai. Hiyo ni blessing.
Yes. Blessing. Haya. Right before I quit Citizen, 2012, right before, Protel Studios come up with a show called LOL, Laugh Out Loud.